Moyo wa ibada ni hali inayozaliwa ndani ya mtu inayoambatana na hali ya kumpenda Mungu kuliko chochote na kuwa tayari kutembea kwenye ratiba za Mungu kwa moyo wa kupenda. Ibada ni nini? Hali ya kumpa heshima iliyopitiliza aidha mtu ama vitu ama Mungu kuliko vitu vingine. Na ndio maana kuna ibada za aina mbili, ibada ya Mungu na ibada ya miungu. Unaposikia mtu anafanya ibada ya miungu, maana yake nini? Imeambatana na kuvipa vile vitu ambavyo sio Mungu, kuvipa heshima ya juu kuliko chochote, ibada. Na ndio maana kuna wengine wanaenda kuiangalia miamba mikubwa, halafu wanaanza kuipa heshima ile miamba. Ile heshima iliyopitiliza inakuwa ibada. Heshima iliyopitiliza ambayo inaleta muunganiko na kile unachokiheshimu. Moyo wako unataka kupata muunganiko na kile unachokiheshimu kupitiliza vyote. Wengine wanavipa heshima vitu fulani mpaka ile heshima inapitiliza, inakuwa ibada, inakuwa worship. Chochote unachokipa heshima kuliko Mungu, hiyo hali inakuwa ni ibada. Na ndio sasa msiabudu miungu mingine. Nini maana yake? Mungu amepunguzwa heshima, halafu heshima ya Mungu imepelekwa kwenye vitu, imepelekwa kwa watu. Na ndio maana ni makini sana kujua heshima kuliko vyote we ni heshima ya Mungu, usije ukaabudu Mungu mwingine. Thamani ya kwanza ya juu iwe ni Mungu, ili usije ukaabudu kitu kingine. Kichote kikizidi kinakuwa ibada. Mfano, umenunua gari lako, hilo gari sasa, yani ndio unakuwa unalitetemekea, unalitetemekea likiharibika, unalipigia magoti, unalipiga. Unaweza ukashangaa unaanza kuliabudu lile. Umenunua nyumba yako, yani nyumba yako hii punguza hapa, yani fanya mpaka inakuwa kama ibada. Hakikisha chochote kinachopewa thamani kwako kiwe cha pili, ili Mungu abaki kuwa namba moja, ili iwe ni ibada. Yaani ile hali ya kumweka Mungu namba moja pale juu ni ibada. Pende mme wako, mpende mke wako, lakini umwambie kwamba yeye ni namba mbili. Namba moja yupo Mungu. Moyo wa ibada sasa ni ile hali inayozaliwa ndani ya mtu, inayompa Mungu nafasi ya kwanza, inayojisikia kufanya vitu kwa Mungu kwa upendo na moyo wa kupenda. Unasikia kufanya vitu sahihi kwa Mungu wako, sio kwa kushurutishwa, bali kwa moyo wa kupenda. Unajisikia kuzifuata sheria za Bwana kutoka ndani ya moyo, kwa sababu sheria ikiwa nje ni tofauti na inavyokuwa ndani. Sheria ya nje inasemaje? Ukiua unafungwa, si ndio? Sheria ya ndani, siwezi kuua mtu nayempenda. Ni sheria ya ndani inazaliwa, inatoka nje kwa hali ya upendo. Na ndio maana zamani watu walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu kwa kuwa ni sheria, lakini leo tunakuja kumwabudu Mungu kwa kuwa tunampenda. Ni vitu viwili tofauti, ila wote tunaabudu. Wengine walikuwa wanampa Mungu heshima namba moja kuliko nisije nikageuka kuwa jiwe la chumvi, nisije nikapata laana. Kama unamwabudu Mungu na kumfanyia vyote unavyovifanya kwa ajili ya kuogopa laana, huo sio moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni lazima uambatane na upendo wa kumpenda Mungu. Moyo wa ibada unazaliwa pale ambapo mtu anakuja na anafanya mambo yote kwa ajili ya mahusiano ya kimungu, sio kwa ajili ya uhitaji alionao.